Gilly Bonny Online TV.
Kwa namna gani serikali ya awamu ya tano sasa imefanikiwa kusimamia maadili kwa viongozi. Tunaye mchambuzi wetu ambaye ni mwanadiplomasia Goodluck Ngingo, ambaye vile vile ni mtaalamu wa masuala ya utawala. Habari za usiku huu?
Njema njema.
Uko salama kabisa?
Salama.
Tuangazie kwanza, tuanzie pale kwenye tukio la Rais Dr. John Magufuli leo hii wakati akimwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha na kushuhudia kuapishwa kwa wakuu wa wilaya watatu wale. Alitamka maneno mazito kidogo kuwakumbusha viongozi wajibu wao na kuacha ile tamaa ya kimadaraka. Pengine labda bado kuna kasumba kidogo hivi fulani kwa baadhi ya viongozi, hususan swala la maadili.
Naam, swala la maadili lipo kwa sababu kama alivyokumbusha Rais ya kwamba viongozi wengi ambao wanateuliwa umma wana wajibu wa kwenda kutumika kwa mujibu wa viapo ambavyo vimeapa, na hata wale ambao pia wanawatuma kazi wana mujibu wa kwenda kufanya zile kazi alizowatuma, kwa sababu kama alivyogusia Rais ya kwamba awamu hii imekuwa ni bahati kwa sababu Rais amekuwa na imani sana na vijana, na teuzi nyingi Rais ameweza kuteua vijana ambao amewapa madaraka na dhamana yale madaraka, lakini baadhi yao kutokana na umri na mambo mengine wameonyesha kwamba kuwa na tamaa zaidi ya kitu kimoja, kwamba anapokuwa na nafasi anaitumia ili kuweza kupata nafasi nyingine, ambacho ni kinyume pia cha kanuni za utendaji wa utumishi wa umma na pia hata kanuni za maadili za viongozi wa umma, kwa sababu kwenye kanuni zinaeleza wazi ya kwamba mtu asitumie nafasi yake ili kuweza kujinufaisha yeye mwenyewe, ama nafasi yake isilete mgongano wa maslahi yake binafsi na maslahi ya umma. Sasa matendo yale ambayo wanafanya baadhi ya watu wakati fulani yanaleta taswira ya kuleta mgongano kati ya maslahi ya umma na ya mtu binafsi. Badala yake sasa anaanza kuleta mgongano kati ya jamii na serikali. Na ndio maana unaona kwamba rais pia ameweza kuwaonya hata wengine ambao walikuwa wanafanya majukumu nje ya yale majukumu ambayo rais kama mamlaka ya uteuzi amewaagiza kwenda kufanya, ambayo wakati mwingine alikuwa analeta taswira ya kwamba wanafanya nje ya majukumu yao, yawezekana na baraka za rais, lakini rais ameeleza wazi ya kwamba yale mara nyingi wanafanya kwa utashi wao binafsi, lakini si kana kwamba ndio kazi ambazo rais amewatuma kwenye maeneo husika. Kwa hiyo sasa inaleta pia hata taswira njema kwa jamii ya kwamba wakiona mtu anafanya kitu nje ya kile ambacho kwa mujibu wa kazi yake ametumwa anatakiwa kufanya, maana yake inakuwa ni utashi wa mtu binafsi, lakini si kana kwamba ametumwa na serikali, ametumwa na rais. Kwa hiyo pia inatengeneza picha za baadhi ya viongozi pia kuweza kuanza kujitathmini na kufanya zile kazi ama majukumu ambayo yako kwa mujibu wa viapo na kwa mujibu wa kazi ambazo rais amewatuma. Na pia ile itasaidia sana pia katika kuimarisha utendaji na ufanisi wa kazi, kwa sababu maadili ndio msingi mkubwa wa kuweza kutengeneza ufanisi wa kazi kwa mtu yeyote, iwe ni mtumishi wa umma ama iwe ni kiongozi wa umma. Lakini ukikosa uadilifu huwezi kuona ufanisi wa kazi.
Tubaki kwenye dhana kwanza ya kiapo. Miaka minne na miezi kadhaa sasa kuelekea mwaka wa tano, tumeshuhudia ikulu ya Magogoni Dar es Salaam, Chamwino, lakini katika ikulu ndogo za mikoa kama kule Geita vile vile viapo vimekuwa vikiapwa kwa kila mwaka zaidi hata ya mara 10. Na kiapo kina tafsiri gani kwa kiongozi kwanza?
Kwa sababu kiapo ndio msingi ambao unakuongoza katika utendaji wako wa kazi, kwa sababu mathalan unavyosema kwamba labda utaheshimu kanuni na sheria ama utaheshimu katiba na utakuwa mtii kwa serikali, na maana yake serikali imetengeneza kanuni zake, kama ambavyo tunasema kwamba kiongozi yoyote ama mtumishi wa umma anaongozwa na maadili na kanuni za maadili ambazo zimewekwa. Kwa hiyo unavyosema kwamba utatii sheria na kanuni, lakini unavyokwenda sasa, kwa sababu umekabidhiwa madaraka, kama utakuwa unafanya mambo ambayo yanakinzana na zile kanuni, maana yake unakiuka kiapo. Mathalan kama imeelezwa wazi ya kwamba mojawapo ya kanuni za utendaji za utumishi wa umma ni kuhakikisha kwamba unatoa huduma bora na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano baina yako na watu wengine. Ama miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa kwenye kanuni za utendaji kwamba usitumie nafasi yako kuweza kumkandamiza mwingine ama kumuonea mwingine. Sasa utakapofanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine unakwamisha utendaji wa maendeleo ama unamuonea mwingine, maanake unakiuka zile sheria ambazo uliapa kwamba utaziheshimu na kuzifuata katika nafasi yako ya madaraka. Na kitu kikubwa kwamba kwa mambo ambayo anafanya rais anakumbusha kwamba tafsiri nzima ya kwamba uongozi ni dhamana, na dhamana maana yake nje ya uongozi unabaki kuwa mtu mwingine wa kawaida kama walivyo wengine. Na pia na kila mtu ana haki ya kuthaminiwa na ana haki ya kuheshimiwa. Sasa na ndio maana umekuta pia kwenye hotuba yake amegusia kwamba watu waheshimiane kwa nafasi zao.
Na kwamba bila kujalisha kwamba wewe una nafasi gani, lakini unapaswa umheshimu aliye juu na aliye juu pia anapaswa kumheshimu mwingine. Kwa hiyo unaona pia bado anasimamia pia hata sera nzima na imani ya chama pia anachokiongoza, lakini katika tafsiri ya namna ambayo serikali inaiongoza, kwa sababu hata yeye amepata dhamana kwa kupitia chama. Kwa hiyo anajaribu kutafsiri pia imani ya chama chake katika namna ya uongozi. Na unaweza kuona pia hata viongozi hao wengine wangeweza kujifunza. Mathalan unaweza kuona hivi karibuni akitoka Dodoma akija Dar es Salaam, wakati alivyomsaidia yule mama mlemavu, unaona aliweza kukaa chini na kupiga picha, ikiwa ni tafsiri ya kwamba nje ya urais ni binadamu wa kawaida. Na ndio maana unaona hakutaka sana protocol labda za kutaka yuje mikeka na nini, aliweza kukaa chini akapiga picha na yule mama, kwa sababu mama na ulemavu wa miguu asingeweza kusimama. Kwa hiyo unaona hata viongozi wengine wanapaswa wajifunze ya kwamba nje ya uongozi wanakuwa ni watu wa kawaida na wana dhamana pia kuweza kuheshimiana na kuthaminiana, ambalo ni lengo kubwa kabisa katika uongozi, kama ambavyo rais amekuwa akilionyesha pia kwa vitendo nje ya utendaji wake, lakini hata katika maisha yake anayofanya unakuta anaishi kama mtu wa kawaida tu, ambavyo unakuta sasa kwamba nje ya koti la urais ya kwamba anabaki kuwa mtu wa kawaida na kiongozi wa kawaida ambaye anaonyesha mfano ambao wengine wanapaswa kuishi hivyo. Na wote tukiamini ya kwamba binadamu wote ni sawa, maana yake hata ile dhana sasa ya kudharauliana kwa mantiki ya madaraka ama nafasi zetu itaondoka na itapungua, na hapo sasa tutaweza kuwa na ufanisi wa kazi ambao utaweza kusaidia sasa kuweza kuleta maendeleo, kwa sababu mojawapo ya dira yetu ya maadili ni kuwa na jamii ambayo inatambua maadili ambayo inasaidia kwenye maendeleo.
Sawa. Kuwa na jamii ambayo inatambua maadili. Katika hotuba zake kuu, Rais Dr. John Magufuli mwaka 2015 Novemba, kati ya kifungua na Juni 19 2020, 16 2020, kati ya kifunga bunge, hotuba zake zote zimegusa maadili kwa viongozi, kwa mfumo ambao ulikuwepo hapo awali na hivi kupambana nao mpaka sasa, hali ambayo inatafsiriwa kwa sasa hivi. Pengine tunaweza kusema ameishi katika maisha yale ambayo alikuwa anayasema mule, na tunaweza tukamtafsiri kwamba yeye ni kiongozi wa kwanza kabisa kumwangalia katika taswira maadili kwa viongozi wa Tanzania.
Naam, kwenye swala la maadili amekuwa akilionyesha kwa mfano. Mathalani si tu hao ambao wameweza kuwatengua, unaweza kuona mara kadhaa pia aliwahi kutoa maonyo kwa baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanakiuka maadili na wakati fulani wanafanya mambo ambayo yalikuwa yaendani na maadili ya viongozi wa umma. Unaweza kuona kwa mfano alishatoa maonyo pia kwa viongozi wengine wakiwa ni wakuu wa wilaya na wakurugenzi ambao walikuwa wanavurugana. Wakati fulani pia aliwahi kutoa onyo kwa waziri ambaye alikuwa anaitarifiana na katibu mkuu wake. Kwa hiyo unaona kwamba ni swala ambalo alikuwa anajaribu kuwapa nafasi hata hao unaona ambao wamewatengua, aliweza kutumia pia viongozi wengine waandamizi walio chini yake kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kuheshimiana na kuna kuwepo na maadili. Ila sasa unaona kwamba amefikia hatua, lakini pia hata katika mifumo ya kiuchumi, kwa sababu mathalan kama ungeweza kutumia muda mfupi kufika mjini utatumia muda zaidi. Kwa hiyo unaona namna gani inavyokuwa kwenye athari, na ndio maana unaona hata kwenye dira yetu pia kama taifa inahimiza kuwa na jamii yenye maadili ambayo itaenda kushiriki zaidi kwenye shughuli za kiuchumi, kwa sababu maadili yanakwenda sambamba pia na maendeleo ya kiuchumi. Na tukumbuke kwamba viongozi ndio mfano wa jamii, kwa sababu jamii mara nyingi inatazama viongozi wanaishi vipi, inatazama viongozi wanafanya nini, na hao ndio wanaweza kufanya vile ambavyo inakwenda katika viongozi. Kwa sababu mathalan tukitoa mfano mmoja mdogo, unaweza kuona hata katika mapambano ya vita ya corona, baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba wananchi wanaweza pia hata kutumia tiba za jadi ikiwemo kujifukiza, unaweza kuona mwitikio wa wananchi ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo maana wananchi wanatazama kiongozi anafanya nini ili na wao waweze kufuata kinachofanya kiongozi. Sasa kama kiongozi anakiuka maadili kiasi fulani inakuwa ni changamoto. Na hata pia unaweza kuona pia mwanzoni mwa utawala wake aliweza kumfuta kazi aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kwa sababu tu aliweza kuingia bungeni akiwa katika hali ya ulevi. Katika yote kuhakikisha kwamba maadili inakuwa ni kitu cha kwanza zaidi katika kusimamia na viongozi wa watu wa mfano.
Imekuwa mara nyingi rais akiwatengua wateuzi wake ama kuwatumbua kwa lugha ambayo imetawala sana kwa miaka mitano hii katika swala zima la kunyoosha maadili. Lakini taarifa za kwanza unaweza ukasikia ametumbuliwa tu pasipo kujua chanzo, lakini mara nyingi anapowapisha wale wateule ambao wamekwenda kuchukua nafasi hizo za kuwatengua, amekuwa akitaja wazi kabisa makosa ambayo wenzao wameweza kuyafanya, na mara kwa mara migogoro ya watu binafsi, ya viongozi binafsi. Leo ametaja Arusha kule, binafsi ya viongozi binafsi. Imekuwa kwa kiasi gani imeweza ku
Kwa hiyo chochote anachokifanya wanaamini anafanya kwa baraka ya rais. Mathalan unaweza kuona hata mgogoro ambao ulikuwa unaendelea Arusha. Mathalan unakuta wakati labda mkuu wa mkoa anavurugana na mkurugenzi, wananchi wa kawaida wanatazama kwamba hao wote ni wateule wa rais. Na kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, mamlaka ya nidhamu ni mamlaka iliyoteua ambayo ni ofisi ya rais ama katibu mkuu kiongozi. Sasa ukiona yale mambo yanakwenda, wanaweza kaamini kwamba yawezekana labda rais amebariki hiki kitu, ama yawezekana kuna mtu mmoja ana kinga ya rais ndio maana anafanya hivi, wakati kwenye uhalisia si vile.
Na ndio maana unaona rais sasa kuondoa ile jambo wakati fulani amekuwa akiyasema wazi ya kwamba sijapendezwa na haya mambo kwa sababu si kazi ambayo niliwatuma, na niliwatuma wakafanya kazi fulani, ili kuondoa ile dhana nzima ya baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba labda rais akinipongeza basi nitakavyokuwa nakiuka maadili atasimama na mimi. Wakati siku zote rais amekuwa amesema yeye anataka kufuata utawala wa sheria na kusimamia mambo, na hasa anataka nacho akubaliana nacho kama kiongozi wa nchi na pia kama rais ambaye anataka kuona kwamba yale ambayo anataka kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi yanakwenda wazi.
Lakini je, zile taasisi ambazo zinasimamia maadili, kwa mfano kamishna wa tume ya utumishi ama maadili, na taasisi hizo za moja kwa moja zimekuwa zikifanya kazi yake kwa namna gani katika kuwakumbusha, au viongozi wenyewe wamekuwa na jitihada kiasi gani kufahamu hayo ambayo wanaenda kuyatenda kwa mwongozo wa maadili?
Kwa sababu kwa viongozi hao ambao ni viongozi wa umma, mara wanapopata teuzi, naamini wengi wanakabidhiwa hizo kanuni na maadili ya utendaji wa utumishi wa umma, na hata kwenye ofisi zao pia watu ambao kazi yao ni kuwakumbusha na kuwaelekeza. Na ndio maana unakuta kwa mfano mathalan hata wakuu wa mikoa wanafanya kazi kwa ukaribu kabisa na makatibu tawala na watu wengine kwenye idara ambao kazi yao inakuwa ni kuambia maamuzi hayo tunayofanya yako kwa mujibu wa sheria na yako kwa mujibu wa taratibu, ama hayo unayotaka kufanya yanatoka nje ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.